Alafu Mbarikiwa unayeongea naye hana benki account. Yaani sina hela yoyote kwenye account yoyote. Yaani we tafuta benki yoyote. Ndio maana serikali hata mamlaka zanga, huyu sasa ana nini? Yaani mimi sinaga hela.
Hata akaunti huna
Mimi account sina. Sina account benki yoyote. Sina akiba kwenye benki yoyote. Nadhani kwenye M-Pesa hapa nina 150,000 ambayo ndio maisha yangu kwenye simu.
kwenye simu.
Nina 150,000.
Kwa hiyo benki NMB hauna jina.
Sina account benki yoyote unayojua wewe.
Mama au unatumia jina la mama?
Mke wangu hana account yoyote benki unayoijua wewe. Manake si naongea hii niko mtandaoni hapa. Mamlaka najua zishaifuatilia kwa kina.
Like na 50.
Kwenye M-Pesa humo nina 159,000.
Salio lako ambalo unalo.
Ndio salio langu nilo nalo hapa, ujue niko na safari za hapa na pale.
Tunaposema Maks Media tunamaanisha habari ya mjini. Yes, tunasema Maks Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Maks Media. Allah.
Mimi kimsingi wamekataa kusajili kanisa.
Kanisa hata la Mbeya
Mimi wamekataa kwa kigezo cha kwamba hatuwezi kusajili vipengele vya haki. Kwa sababu mimi tulipotofautiana, tumetofautiana kwenye eneo la kwamba kwa mfano mimi si ndo mwanzilishi wa kanisa. Kwa sababu nimewapa mfano nikasema mimi ni mwanzilishi wa kanisa. Wakasema andika kwenye katiba yako kwamba yeyote atakayeanzisha kanisa pamoja na wewe, akiwa Mtwara, akiwa Lindi, akiwa Songea, akiwa wapi, akianzisha kanisa pamoja na wewe, siku mkitofautiana, andika kwamba utanyang'anya hiyo mali. Sasa mimi hilo nilikataa, nikasema hiyo ni dhuluma. Ile mali kule mimi sijahusika. Kama ni waumini wameenda kutoa pale, wametoa kwa sababu ya mhubiri huyo, sio kwa sababu ya mimi nimepeleka usajili wangu nikausimamisha Mtwara. Na mhubiri huyo amekwenda amesimama pale, wameponywa pengine kupitia huyo, wamesaidiwa kupitia huyo, wametoa sadaka ambazo angeweza kujenga nyumba yake binafsi, ameamua kujenga kitu cha pamoja. Mimi tukitofautiana na mhubiri yule, nachukua tu usajili, sio mali zile. Mimi siamini kwenye kunyang'anya mali, naona ni dhambi kwa Mungu na Biblia imekataza. Hicho ni kipengele ambacho msajili alisema sisi kama uandiki kwamba utanyang'anya mali hauwezi kusajiliwa.
hawezi kusajili.
Hilo moja. Na mimi kwa kweli hilo nimekataa. Huwa anasema sumu haionjwi.
Sumu hiyo.
Sumu haionjwi. Siwezi nikaandika hila ubaya ili tu nikufurahishe. Sitasajili kama utalazimisha niwe na nyang'anya mali za watu.
Kwa nini hakuna kipengele labda cha kubadilisha kwamba huyu mchungaji amefanya vibaya tumbadilishe mchungaji mwingine?
Kiujumla iwe ni hiari, iwe ni mchungaji mwenyewe pia awe na hiari. Awe na hiari. Kwa sababu zile mali pale zinazokuwa zimepatikana kwenye hilo kanisa, anaweza akawa ametoa jasho la damu, ameuza vitu vyake, kaacha mambo mengi sana, zile mali zimepatikana pale. Kwa hiyo mimi hata kama nikitaka kuwahamisha hawa vijana wangu, huwa natumia hiari yao kwamba mtu wa Mungu, kwa hapo unaonaje tukupeleke sehemu nyingine ile, na yeye anaona sababu ya kwenda pale tunapotaka kumtoa, lakini sio kumforce. Sio kumforce. Tukiona na haribu pale tunamwambia tu, unaonaje tukuweke pembeni tuinue mtu mwingine. Anasema hapana, lakini mwekeni mwingine, mtafute mahali pengine. Hapa nilitaabika mimi. Sisi tunatoa waumini walioko pale tunawaweka pembeni. Kwa hiyo sababu ya pili ambayo tulishindwa kusajili kanisa ni kwamba wanasema mchungaji lazima uwe na cheti cha kusomea uchungaji.
Kusomea uchungaji.
Mimi naamini mchungaji unatakiwa uache mabaya, uwe na tabia njema. Kwa mujibu wa Biblia. Biblia hakuna mchungaji. Kwenye Biblia hii hakuna mchungaji au kanisa au kiongozi wa kiroho yoyote au nabii alisomea akapata cheti. Kwa sehemu kubwa kusomea na kupata cheti ni mbinu Na maksudi ya kwenda kupandikiza, mimi naitaka kupandikiza roho mbaya. Yaani unalazimishwa kwenda kwenye chuo ambacho utaenda kupandikizwa woga na roho mbaya. Lakini mbili, unaenda kufundishwa vitu ambavyo vinaumiza moyo kwa vinavyopinduliwa. Yaani unaenda kufundishwa maana potovu ya Biblia kwa lazima. Unaenda kufundishwa maana tofauti kabisa. Kwa mfano tu wanakwambia hakuna mkamilifu. Kwa hiyo kuzini huku mnazini, lakini mnatengeneza. Mungu anasamehe 7 mara 70. Wanarahisisha sana uovu, na ndio maana sehemu kubwa ya hii mihubiri unayoijua barabarani inashiriki uuaji, inashiriki kwenye utekaji, inashiriki kwenye uzinzi, kwa sababu walipoenda kwenye vyuo vya Biblia wamerahisishiwa sana kuhusiana na imani. Kwa hiyo mimi nilisema serikali, si mnaapa kwa hii Biblia, nionyesheni mahali mtu alisomea kwenye Biblia hii. Nionyesheni mahali mtu alisomea kwenye hii Biblia.
Alisomea
Alisomea uchungaji akapewa cheti. Nionyesheni mahali. Hamna. Si mnataka mimi nitumie Biblia hii? Mimi Biblia inaamini nitambuliwe kwamba nina nia njema au ni mchungaji kwa matendo mema. Kama mnakubali kusajili kanisa, sajilini kanisa linaloamini haki, sio linaloamini cheti.
analoamini haki.
Linaloamini haki. Hapo ndipo ambapo msajili aliongea akasema, Mbarikiwa, mamlaka zikiruhusu haki hazitakuwa stable. Mamlaka zinaruhusu, lazima uwe na wewe kuna vitu umechanganya changanya, zinakuwa rahisi kukudhibiti. Lakini ukiwa umenyoka tu kila kitu, mpaka kwenye katiba yako wanaona kumenyoka tu kwenye katiba kumenyoka, wewe umenyoka, wanajua wewe utawasumbua, kwa sababu utakuwa kwenye msingi kila kitu ni haki, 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 haki. Kwa mamlaka zitakuona ni mwenzao, zikuingizie tu vitu twa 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 haramu, na wewe zikuone umepokea. Ehe, na wewe umo mle. Kwa mwisho wa siku akikwambia hilo acha, wanajua tu kabisa hutakuwa na ujasiri, kwa sababu una vitu ambavyo umewahi kushiriki vibaya. Kwa hiyo yule aliniambia tu akasema kwamba kwa hivi ulivyonyoka wewe kwenye nchi hautakuja usajiliwe.
Utakumbua
Sasa nikiwa umeuliza swali lako ni kwamba hapa pako hivi utapafanyaje? Kiujumla hapa sijapapokea.
bado yapa kupokea.
Sijapapokea. Nimepewa nyaraka zote zote. Ile eneo ni kubwa, ni mpaka chini kule usikokuona, ni mpaka kule juu kule, kule kote ulikotokea kote kuna kuona kule kote kule mwisho. Ile eneo ni kubwa sana. Alafu Mbarikiwa unayeongea naye hana benki account. Yaani sina hela yoyote kwenye account yoyote. Yaani we tafuta benki yoyote. Ndio maana serikali hata mamlaka zanga, huyu sasa ana nini? Yaani mimi sinaga hela.
Hata account huna
Mimi account sina. Sina account benki yoyote. Sina akiba kwenye benki yoyote. Nadhani kwenye M-Pesa hapa nina 150,000 ambayo ndio maisha yangu kwenye simu.
kwenye simu.
Nina 150,000.
Kwa hiyo benki NMB hauna jina.
Sina account benki yoyote unayojua wewe.
Mama au unatumia jina la mama?
Mke wangu hana account yoyote benki unayoijua wewe. Manake si naongea hii niko mtandaoni hapa. Mamlaka najua zishaifuatilia kwa kina.
Like na hamsini.
Kwenye M-Pesa humo nina 159,000.
Salio lako ambalo unalo.
Ndio salio langu nilo nalo hapa. Ujue niko na safari za hapa na pale, niko na utumishi wa hapa na pale. Na mimi waumini wangu ni wale waliojikana. Kwa hiyo sitegemei kwamba nitapata makusanyo kupitia kwa hao. Wakati mwingine nikifika huko mimi ndo nayewawezesha kununua unga. Kwa hiyo kukataa kutopokea eneo kama hili, mtu mwingine anaweza kawa tafsiri jamaa itakuwa lina mihera kweli kweli. Mimi na Mungu tu na haki tu. Sipendi ukakasi. Pengine kuongezee sasa sababu nyingine. Baada ya kuona niko katika giza na namna naweza nikatoweka wakati wowote, nikajua watakaofuata baadaye Wanaweza situmia ile eneo kwenye mazingira yaliyokuwa yamekusudiwa. Aliyetoa na watoto wake, kwa sababu ana mume, ana watoto, wanaweza akaona dini ni utapeli na watalitukana mpaka kaburi langu ama na maisha yangu wakati mimi sipo. Lakini mbili, niliona aliyetoa eneo hili alitaka hapa pawe makao ya Mungu, pawe pafanyike vitu vingi. Mimi hata ukiniona tu interview hapa naongea kwa sababu ya neema ya Mungu, lakini hiki ambacho Mungu ameruhusu kifanyike juu ya maisha yangu kimenipiga kweli kweli. Kwa hiyo nguvu za kuweza kusema nitaendeleza chochote hapa sina. Kwanza nikitaka kuviendeleza inabidi niende kwa watu hao hao mamlaka ambao wameni brand na pambana nao. Ukiangalia kule kuna shule, yale madarasa ya shule. Means tungeendeleza shule tu hapa ni bonge la maisha. Acha kuendeleza kanisa, tungeendeleza shule tu hapa, ni bonge la maisha. Lakini
Kwa ili eneo lilikuwa na shule pia.
lilikuwa na shule, na ile ni shule ile. Pale ni madarasa manne pale, na yalikuwepo mengine yalikuwa matatu hapa, jumla yalikuwa 7. Waliwahi kupotea njia wakati fulani, wakampa nabii fulani ili eneo. Alipopewa tu ndani ya wiki hilo hilo alianza kupasawazisha na kutafuta wateja.
Na kwa sababu tafuta
Sasa hawajakabidhiana kabisa. Akaanza kutafuta wateja ili apauze na nini, wakashtuka wakasema tumempa tapeli. Sisi tulitaka mtu anayeweza kuweka neno la Mungu hapa. Kwa wakasema tumempa tapeli, wakasema bwana, uzuri hatujakupa hati yoyote, hatujakupa vielezo vyovyote. Kwa hiyo bwana, tunaomba pisha. Ndo aliyevunja madarasa mengine yale pale, kwa sababu alitaka kupoteza ushahidi na ramani iliyopo ili pawe na uhalali wa kupauza. Sasa mimi tangu wanipe hapa ni miaka zaidi ya 4 sijabadilisha hati za hapa ninazo mimi.
miaka zaidi ya 4.
Na nilienda kwa mwanasheria Ado Novemba, huyo mwanasheria na mwimbaji na mchungaji, ndiye aliyesaini vyote vile, zote zile document ambazo watoto mume wameidhinisha nipewe. Ado alisaini zote na kuandaa mikataba yote ile. Zile alisaini, lakini bado nilimwambia Ado, naomba mimi moyo wangu unaniambia kama nitapokea kitu, kikiwepo kitu nitapokea baadaye, lakini kwa sasa hapana, pole, ila nashukuru kwamba ulitoa ushirikiano, kwa sababu Ado sikumlipa. Ni mtu ambaye alijitoa tu kwa sababu ya anavyonijua. Kwa hiyo kimsingi naweza nikaja kuwa na jambo ambalo kwamba nitafanya hapa kama patakuwa bado pako pengine hawajapatumia kwa matumizi mengine, nitakuja kufanya jambo siku nitakapoona mwanga maishani mwangu, na naamini haitakuwa kwa namna ya udogo hii unayoona. Naamini ni siku ambayo nitaita press kubwa, lakini hiyo press naamini itakuwa na baraka kubwa sana ya utawala pia. Mimi kitu ambacho nimeona nitajisumbua nikiamua niendeshe shule, ili shule hiyo iwe registered, inataka mamlaka zitie kibali. Na niwahi kutaka kuregister, nilikutana na changamoto ngumu sana. Kwa hiyo nikitaka niregister shule panaita niregister nini, niendeshe mradi gani, nijenge nyumba ya aina gani, pengine ni gorofa au nifanye, mamlaka zinatakiwa ziidhinishe hivyo vitu. Tayari na brand ya mimi napambana nao. Kwa maana nyingine hakuna chochote nitakachoweza kukifanya. Maana karibu kila kitu watakuwa wananikwamisha.
Sasa utakuwa hivi nje ya mamlaka toka hadi lini?
Siko nje ya mamlaka, niko nao katika yale yanayowezekana. Kwa mfano kusema niko nje ya mamlaka, mimi natumia gari mo barabarani, lina spidi, lina mahali pa spidi 50, lina kuna askari anakusimamisha na kukagua na vitu kadha wa kadha. Kuna baadhi ya vitu vinahitajika kwenda umma ofisini ambavyo wenyewe wanaona sio kupambana nao, vile vinawezekana. Lakini mara nyingi vitu vinavyokuwa ambavyo baadhi huvitumia kama ulaji, makanisa watu wayatumia kama ulaji. Kuna watu wanaingiza vitu bandarini hapo kwa jina ya kanisa, lakini vya kwake. Kuna watu wanaanzisha mashule haya na hivi vyenye ulaji hivi, mara nyingi mamlaka baadhi ya wanaotoa lugha wanasema huwa zinahitaji kwa mfano mmoja, wengine wale kusema Mbarikiwa, Wewe pia kusajilia kanisa hauonyeshi kama hilo kanisa likija kuenea kuna mtu atakuwa na 10%. Hivi vitu wengine ni kama kunakuwa na makubaliano pia ya either anatoa mapema 10% au panakuwa na kamkataba pembeni ya huo usajili kwamba sasa mimi kwenye usajili wako huku au kigogo fulani, mtu fulani anakuwa na 10% yake.
Usajili.
Huyo ni mtu alikuwa anasema tu vitu vya aina hiyo katika mengineyo kwamba inawezekana sio za nje.
Piga stories za nje.
Inawezekana wewe usajili kwa sababu umeonekana pia umenyooka sana, yani wewe una mkono mfupi.
Wanataka wanasema na mkono mfupi.
Lakini mbili, kwa mfano uanzishe shule. Shule ni bonge la limradi. Hususan kwa hapa Dar es Salaam. We imagine kwenye liwanja kama hili, anzisha shule. We ujue ni bonge la limradi. Sasa hilo lazima uende mahali ujichomeke pengine kwa mtu. Huyo mtu awe na 10% fulani. Mimi sikatai mtu kuwa na 10%. Ila ni halali kiasi gani? Kinachofuata kitakuwa na haki kiasi gani? Ukiwa ni 10% alafu baadaye unaanza kuniingiza kwenye mambo ya dhuluma, mambo ya uonezi, mambo ya ulaghai, mimi sitaki ushirikiano wa aina hiyo.
So, kuna mkataba pia kwamba 10% utapata, lakini kuna hiki na hiki na hiki na hiki kitatakiwa na hiki sitaki.
Kwenye nchi tuliopo sasa hivi anakuambia mchungaji, we ni mchungaji, lakini hili bila kushiriki ubaya huu halipiti.
Alipeti.
Yani hiyo unamwambia, yani anakuambia tu kabisa sasa mchungaji, basi haliwezekani hilo jambo lako. Hapa ili mambo yapite, hakikisha ili unafumba macho, utakatifu wako hapo unafumba macho, ulokole wako hapo unafumba macho, ucha Mungu hapo unafumba macho, unapitisha hili jambo, utauokota mbele. Sasa mimi nataka kwenda na utakatifu wangu popote nilipo. Kwanza kwa sababu hujui siku wala saa ambayo mwana wa Adamu anakuja. Kwa hiyo nikiacha utakatifu leo ili nikauchukue baada ya miaka miwili, mimi naishi hapa katikati, mwana wa Adamu anaweza akaja hapa ukawa mwisho wa maisha yangu au mwisho hata wa dunia kwa ujumla. Kwa kuwa ni mhubiri wa haki, nimeamua tu nibaki kwenye haki. Ni afadhali nipoteze vitu vyote, lakini nibaki kwenye haki tu hii nilionayo.
Sawa, mchungaji.